Trade arena.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na sasa tuzamie hili ambapo takriban mwezi mmoja baada ya kufanya mkutano mkubwa katika bustani ya Uhuru, muungano wa wafanyikazi wa kitaifa wa usalama wa kibinafsi nchini KENPISU wanatoa wito wa utekelezwaji wa haraka wa kima cha chini cha mishahara kwa maafisa wa usalama wa kibinafsi kote nchini jinsi ilivyochapishwa na mamlaka ya udhibiti wa walinzi wa kibinafsi nchini. Maafisa wakuu wa matawi ya KENPISU waliokutana jijini Nairobi wanalalamikia kwamba licha ya kutangazwa kwa kanuni mpya za mishahara, baadhi ya waajiri wamefumbia macho kanuni hizo. Wakati huo huo, muungano huo umekemea hoja iliyopendekezwa bungeni ambayo ikipitishwa italeta kikomo cha muda wa kuhudumu kwa maafisa wote wakuu wa miungano nchini Kenya, wakitaja kuwa kandamizi.
Us are asking when is the commencement of the paying of the minimum wage of 30,000. We can see even the employers already have shown goodwill and they are already responding positively. So we'd like to know when is the commencement.
Ishapikwa chakula, imeandaliwa, imekuwa gazetted. Askari yeyote yule anauliza tu pesa hii ni lini?
Union iko na culture na history yake. Hatuwezi kuanza mambo ingine Kenya na tuko member wa ILO na other international labor centers or global centers. Kwa hivyo jambo ambalo sisi tumeshangaa pia ni moja. Waulize ule mbunge mwenye anaenda parliament kuanza kuinterfere na mambo ya arrangement ya unions. Ametumwa na nani? Because hata baba hajaongea, hata wengine hawajaongea. Na yeye katibu Atwoli alikuwa na support yako mambo ya nini? Ya siasa. So tunashangaa nini inaendelea katika upande wa Azimio, wamenyamaza. And yet our boss alikuwa pande akisupport wao. Ni nani ametuma huyu mbunge kwenda kwa parliament kuweka hiyo mswada ya kambo limit term ya labor leaders in the Republic of Kenya?
Kufuatia mgomo wa madaktari unao